Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia kulike na kushare habari hii kadri utakavyokuwa umeweza kupenda. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika habari hii utasikia habari kuhusiana na mwanamama huyu ambaye yeye aliweza kutumia kondom ya mwanaume kama unavyoweza kuiona katika mkono wako wa kushoto wa skrini yako. Kondomu hii basi inaonekana imetumika. Basi utakapo shangaa ni kwamba mwanamke huyu aliweza kutumia uchafu huo ulioko hapo ndani na kuweza kupata ujauzito. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, utaweza kufahamu faida za kupiga punyeto mgarara, yani kujichua kwa dakika 10 hadi 15 kwa siku huweza kupunguza uwezekano wa kupata maradhi ya moyo, stroke yani kiharusi na kansa ya korodani. Basi ndugu mtazamaji wangu, twende moja kwa moja kwa habari ya mwanamama huyu ambaye yeye aliweza kutumia manii ya mwanaume, kwamba mwanamke ambaye alitambulika kwa jina moja la Jane mwenye umri wa miaka 40 ameweza kuvutana mahakamani na kijana tajiri zaidi jijini Las Vegas huko nchini Marekani baada ya mwanamke huyo kutumia mbegu za kiume za milionea huyo alizokuwa amezimwaga kwenye kondom ndani ya hoteli moja huko Las Vegas. Basi unaambiwa Jane alikuwa mfanya usafi katika hoteli hiyo, ndipo alipookota kondom iliyokuwa imetumika huku ikiwa imejaa mbegu za kiume na akajiingizia mbegu hizo kwenye uke wake, na bahati nzuri au mbaya mbegu hizo zikaweza kumfanya mimba. Wakati huo Jane alikuwa na umri wa miaka 36. Leo hii analea mtoto mwenye umri wa miaka 4. Katika makabiliano ya kimahakama, Jane ameweza kukiri kwamba aliweza kuiba kondom ya tajiri huyo mdogo mwenye umri wa miaka 28, kwani alikuwa akihitaji mtoto. Aliiambia mahakama kuwa wakati wa kufanya usafi aliokota benki statement yenye jina la tajiri huyo. Baadaye ndipo akaona na kondom iliyojaa shahawa. Alichukua kondomu hiyo na kujimiminia shahawa ndani ya uke wake. Baada tu ya kufanya hivyo, aliweza kuacha kazi ya usafi katika hoteli na alianza kufanya biashara zingine ndogo ndogo huku akiweza kuendelea kulea mimba. Mtazamaji wangu, hii ni kondom mkono wa kushoto ambayo ukiangalia kwa umakini unaweza kuona kwamba imetumika, yani ndani ina majimaji ya mwanaume. Kwa lugha fupi inaitwa shahawa. Pembeni huyu mkono wa kulia ndo dada mwenyewe aliyeweza kufanya kitu kama hicho. Basi baada ya malumbano hapo mahakamani, basi vipimo vya DNA baada ya kupimwa vilionyesha mtoto yule ni wa tajiri huyo ambaye aliweza kuibiwa shahawa. Na mahakama imemtaka tajiri huyo mtoto aweze kulipa dola milioni 2 kwa ajili ya matunzo ya mtoto huyo kwa miaka 3 iliyoweza kupita. Na mawakili wa tajiri huyo wameapa kukataa dhidi ya mwanamke huyo kwa kile walichodai aliiba majimaji ya mwili wa mteja wao, yani majimaji hayo shahawa, pamoja na kuingilia faragha ya mteja wao, yani mteja wao ndo huyu sasa tajiri milionea. Na mwanamke huyo aliweza kushtaki mahakamani akidai tajiri huyo hamtunzi mwanaye halali na ameshinda kesi hiyo, hivyo kijana huyo atatakiwa kutoa pesa za matunzo kwa mwanaye na zipitie mahakamani, yani pesa hizo zipitie mahakamani kwenda kwa mwanamama huyo ambaye tayari ana mtoto mwenye umri wa miaka 4. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, lakini pia usisahau kusubscribe. Hapo chini ya video hii kuna neno jekundu, ukigusa neno hilo lenye rangi nyekundu utakuwa umeweza kusubscribe, na pembeni yake kuna alama ndogo ya kengele ambapo ukigusa alama hiyo Utakuwa umeweza kuturn on notification kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Basi asante mpaka pale muda mwingine tena.